Naam, moja kwa moja ndugu watazamaji, twende tukaungane na ripota wetu Mr. Msaniiboytz aliyopo pande za Nyamigogo Imalangoe aweze kutujuza hali ya hewa inaendeleaje huko. Kuna maendeleo, mambo sio mazuri yanaendelea, mvua zinanyesha sana kwa pande hizo. Sasa tunaungana naye aweze kutujuza mvua zinaendeleaje hali hiyo, na wananchi wake wakoje na mambo yakoje katika maeneo hayo aliyopo. Naam kabisa, kwenye line ripota wetu Mr. Msanii Boy, uko wapi? Naomba utujuze kinachoendelea hapo kwenye line. Unanisikia Mr. Msanii? Ndio ndugu mtangazaji, na kupata hapo studio kwa uzuri kabisa. Ndio, naomba utujuze ni nini kinaendelea hivi sasa katika eneo ulilopo Mr. Msanii. Naomba utujuze nini kinaendelea, mvua zinanyesha au bado, au ndo hivyo hali ikoje? Yaani tunataka tujue hali ikoje kwa sasa hapo ulipo. Naomba utujuze Mr. Msaniiboytz. Kiukweli hapa nilipo ndugu mtangazaji, mvua zinanyesha na zinanyesha na zinaendelea kunyesha mpaka sasa hivi zinanyesha. Maji ni mengi sana, maji ni mengi ninavyokuambia hapa nilipo Galimuhingo, maji yako shingoni, nanyeshewa na mvua. Yani hali ya hapa sio nzuri kiukweli, yani mvua inanyesha sio mchezo, mvua zinanyesha kweli kweli. Yani hapa tunahitaji msaada huku tuliko, hali sio nzuri kwa kweli. Ndugu mtangazaji, hapo studio tunataka tuambie yani yamenziki imbuliri tulake bino imbura kiki mwisho ndigwira kiki ungekuwa hata wewe usingekubali haki ya Mungu kuja kufanya mambo kama haya huku kwa huku. Kiukweli mvua inanyesha, mambo huku sio mazuri, na ninavyokuambia nyumba inaenda na maji. Mimi mwenyewe hapa nilipo ninavyoongea kinaonekana tu kichwa kama mnavyoniona, ndugu watangazaji, ndugu waandishi, yani kama ndo ripota, kama ni kuripoti matukio ya hivyo kwandija lero noyaga atushokelaga tukwiza kumambo gagiki hivi kweli nurube benkanako unaagizwa uje ufanye kazi kuja kuna ndima hivi kweli, afu tukiomba msaada mje mtuchukue, hamutuiji kazi kutupigia tu manandi yenu hayo.